Yesu, wewe Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakurudishia shukrani zetu, tunakupa sifa wewe Mungu, maana sisi ni kitu gani hata Baba tusimame mbele zako? Wewe Mungu umetupa rehema, umetupa neema ya kuiona siku ya leo. Ni wakati mzuri ambao Baba tunakwenda mbele zako kwa ajili ya kwenda kupokea neno lako. Mtumishi wako Baba na mpako mafuta wako Bwana umemwandaa katika siku ya leo Bwana, nao ni siku njema machoni pako, ili kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako e Bwana akapokee sawa sana kusudi lako. Tunaachilia uwepo wako na nguvu zako ndani ya ibada hii Bwana, ukanong'one na kila mmoja na uzungumze na kila mmoja. Malai tulipo kusudi kwa kila mmoja katika siku ya leo, lipo neno kwa ajili yake, lipo neno kwa ajili ya familia yake, lipo neno kwa ajili ya watoto wake, na lipo neno kwa ajili ya huduma yake. Tunalibariki jina lako, maana wewe Bwana umetuita kwa kusudi lako, na wala si kwamba hizi ndio tuliotaka, bali wewe Bwana kwa neema yako na kwa huruma zako hukuangalia kwamba tuko namna gani. Ulituita wakati mwingine hatukustahili, hata wanadamu wenyewe hawakututaka, lakini wewe Bwana ukaona wewe ni Mungu mwenye rehema, ukasema njoo mwanangu, niko ukakutukumbatia Bwana, ukatutenga kwa ajili ya kazi yako. Baba, tunakuhitaji, tunahitaji mkono wako Bwana. Minong'ono yote ya mwovu na kila silaha zake anazoagiza ndani ya ibada tunaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Mungu, tunaachilia nguvu yako ikatembee kwenye malango, ikatembee kwenye vitu tunavyovikalia, na roho ya kupokea Bwana ikamjae kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii Bwana, akajazwa na nguvu zako na Roho Mtakatifu akashuka na kumiminika ndani yake katika jina la Yesu. Kila roho na kizuizi cha kutokupokea inaking'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia kusudi lako, achilia nguvu yako kwa ajili ya watu wa Bwana, achilia mioyo yetu Bwana, ili ikapata kupokea Bwana. Pako mafuta yako Bwana, yuko tayari kwa ajili ya shughuli yako, yuko tayari kwa ajili ya kazi yako, maana ameambatana neno lako la ushuhuda ndani ya ibada hii. Tunaomba tukiamini Bwana kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Niwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku gani leo? Ni siku ya kusema pamoja. Naomba tuseme pamoja jambo hili ambalo limesema katika wimbo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima. Jesus Christ. Hallelujah. Ni siku ya mavuno. Sema tena, ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Tena, ni wewe
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wa kuabudiwa ni wewe.
wa kupewa sifa Yesu.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Musaya. Pigie Yesu makofi ya utukufu mkuu. Kwa nini nimesema hivi?
Hivyo kwa nini tunataka tuseme hivyo kwanza? Kwa sababu ya swali fupi tu, siku hii ya leo ni siku gani kwetu? Siku ya leo ni siku gani? Unaweza ukasema ni Jumapili. Utatuulizaje ni siku gani ni Jumapili? Lakini ni siku gani? Naweza kuendelea kukuuliza ni siku gani? Unaielewa zaidi ya hapa hii siku? Na kama utaielewa zaidi ya kujua ni Jumapili, ndipo sasa utakuwa yule mtu aliyekusudiwa leo kufanya kile kinachopaswa kufanyika leo. Haleluya. Haleluya. Ni siku gani ya leo? Sikiliza, unaposema wewe ni Jumatatu, mwingine anakuambia leo ni siku ya harusi. Wewe unaposema ni Jumamosi, mwingine haiti ni Jumamosi, anaita ni siku ya kutoka out. Tofauti kabisa. Lakini kwetu sisi Changanyikeni, leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Please. Haleluya. Haleluya. Acha hiyo African Inland Church na Diocese acha na Pastorate acha. Hebu soma haya maandishi makubwa. Leo kwetu ni siku gani? Hebu turudie tena. Wow. Hapo katika mabango hapa kuna picha zipi hapo? Tukianzia hapa kuna ng'ombe mzuri sana. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Lakini kuna nini kinafuata? Kuna mbuzi wazuri wenye afya njema. Amen. Lakini tukirudi hapa kuna kuku wazuri sana. Hivi hapa ni broiler au ni nini hawa? Ah? Ya kienyeji hiyo. Gusa uone, gusa uone kwenye hoteli kama una hela. Gusa, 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 gusa. Hizi za kienyeji mwanangu, kama pochi yako ni ndogo pitiliza tu mwanangu. Hapo ni kwingine. Sasa leo ni sikukuu ya Bwana, tunaona picha nzuri ya kuku wa kienyeji. Haleluya. Hapo ndipo tunakwenda kwa Mungu wetu na kuku wa kienyeji, sio broiler. Kwani mbuzi wale ni wa kienyeji eh? Hapana. Kuna majuma mawili wa kienyeji hapana. Okay. Lakini kiziona pembe yule mtu, yule mbuzi yule naona ni wa kienyeji bwana. Mimi najifunza maana tulikuwa tunawavunja pembe sana nyakati zile. Hapa tukiangalia kuna picha gani kwa juu kidogo hata chini kidogo? Kuna gari la aina gani? Linaitwaje hili gari jamani? Eh? Nani ana ndoto hizo? Ana ndoto siku moja kwamba mwanangu nitakuwa hapa nina Range. Inaitwaje? Range Rover. Nani ana ndoto hizo? Wow, wow. Hata mimi mwanangu kabla sijazikwa mwanangu, kwani Range Rover ni nini? Si hapa hapa duniani mwanangu. Mbinguni hakuna hizo. Lazima ning'ang'ane hapa hapa. Jikadirie nao. Biblia inasema kwamba kwa kadri ya imani yako pata. Sasa kama wewe kadri ya imani yako sio Range Rover, basi tena bajaji inakuhusu. Hapo chini kuna nini? Kuna magunia ya mkaa. Ya? Sasa humo ndani mwanangu sielewi. Mimi sioni mpunga lakini najua kuna vitu vya thamani, si ndio eh? Aidha mpunga, aidha mahindi, aidha mtama, aidha, lakini vimekuja vikipresenti uwezo wa Bwana Mungu wa mbingu na nchi katika mazao ya dunia na nchi ambayo Bwana Mungu amekupatia. Vina present na vinahubiri. Na hata Yunja akae sasa tayari mahubiri yamekwisha yapo. Alafu ukienda hapa kuna nini? Kuna mkungu wa ndizi. Sikiliza, haya ni machache katika mazao ya dunia na ya nchi na ya mashamba ambayo Bwana Mungu wako amekujalia na unayo na kuzunguka. Ni machache, ni machache, ni machache. Sasa swali letu, siku hii ya leo ni siku gani kwetu? Ni siku gani? Siku kuu ya mavuno. Hebu tuseme kwa sauti wote, siku kuu ya mavuno. Turudie tena. Swali langu huwa hivi, inaweza ikatokea kwako sikukuu ambayo watu wake hawana furaha? Yaani wana sikukuu, Wako wanaselebuka lakini hawana furaha hata kidogo. Kwa hiyo hii siku si tu kwamba ni sikukuu ya mavuno, bali ni siku ya namna gani? Ya furaha imejumuishwa humo ndani yake. Ndiyo siku hii naiona hapa AICT Changanyikeni. Namshukuru Mungu kwamba nimekuja kujoin kwenye sherehe hii kubwa ya sikukuu kubwa. Imeandikwa, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bado namwona Mungu ana upendeleo. Ana upendeleo. Hana upendeleo. Kwa nini? Mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako. Si una mali mwanangu? Sasa Mungu ana upendeleo wapi? We mheshimu tu kwa mali yako. Hutaki inakula kwako. Halafu na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mawili tu hapa yametajwa. Mali zako na malimbuko ya mazao yako yote. Ukifanya neno kuheshimu Bwana, ninamheshimu Bwana. Mwanangu, Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Mitaani Mungu atakuintroduce. Katika nchi ya Tanzania Mungu atakuintroduce. Kuna mtu anaamini mambo haya? Kuna mtu anaamini mambo haya? Mungu waga anatembea tembea, anazungumuza. Tunajua story katika Biblia, alikuwako katika Mungu wa mbingu na nchi, yuko kila mahali. Shetani akiwa anazunguka, lakini Mungu akapiga swali kwa shetani. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Angalia, Mungu ndo akaza, unaenda wapi? Anachokoza tu ili aongee afu amuonyeshe show kwa watu wake. Unaenda wapi? Sio kwamba Mungu alitaka kwenda naye. Unaenda wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hajui anaenda wapi shetani. Unaenda wapi? Ni kitu tu tuanzishe mazungumzo. Nina kitu cha kukushuhudia zaidi ya kukuuliza unaenda wapi. Sina sababu na safari yako, lakini nina ushuhuda. Mungu amejaa moyoni mwake. Kuna mtu fulani Mungu anataka kushare naye, kulingishia. Sikiliza, kuna mtu anamheshimu kiwango kwamba Mungu anatafuta tafuta. Sikiliza. Aha, kumbe hata wambea nao waga yanawafika mpaka wanaenda Bwana. Aha. Mungu naye alifika mahali akauliza, unaenda wapi? Sikiliza, mtu ametoka nyumba ya tano, nyumba yake anaenda nyumba ya tano kwenda kupiga umbea. Kwa nini? Yamemfika. Hodi jamani, mguu huu wa kwako. Hivyo basi Mungu akamfikia shetani akasema, angeweza kusema mguu huu wa kwako, lakini akasema unaenda wapi? Sasa natembea tembea huku na kule. Hebu angalia, umemuona mtumishi wangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina mtoto mdogo hapo nyumbani kwangu. Nikitokea tu wana kundi la watoto wenzao, anasema umemuona baba yangu? Baba yangu kafika. Baba anakimbia kuwalingisha, wao baba, wao. Na wenyewe wanajiunga tu na wanakuja wao, lakini wamelingishiwa. Haleluya. Haleluya. Mungu anatafuta mtu wa kulingishia. Haleluya. Na mtu wa kumlingishia ni yule aliyekidhi vigezo. Vigezo ambavyo Mungu anavitafuta ni heshima. Haleluya. Haleluya. Heshima kwa mali zako, heshima kwa malimbuko yako yote. Anatafuta huyo. Halafu kisha kitatokea nini? Sikiliza, usitake matokeo kabla ya jambo kulifanya. Haiwezekani matokeo kabla ya kitu kukifanya. Kama hujafanya heshima kwa Bwana, kwa malimbuko na kwa mali zako, hili jambo halitatokea. Angalia hapa kuna ghala lako, si ndio? Ghala zako. Haleluya. Zitafanyaje? Zitajazwa kwa wingi. Zitajazwa kwa wingi na mashinikizo yako. Mashinikizo ni mavitu gani? Mashinikizo ni makitu gani? Shinikizo ni nini? Ni magara fulani ya kuwekea, si ndio? Ni magara, ni vifaa, ni vyombo vya kujazia aina mbalimbali ya mali ulio. Vitajazwa. Nani anafanya kazi? Ni Bwana Mungu wa mbinguni ambaye anaokoa na anaponya. Haleluya. Sasa basi, naomba ufanye kazi yako inayokuhusu. Ipi? Ya kumheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako na kwa malimbuko yako yako ya mazao yako yote. Na sasa kuna watu wako hapa wana ng'ombe, wana mbuzi, wana kuku, wana Range Rover, wana mahindi, wana ndizi na vingine na vingine wanavyo. Natarajia viwanja hivi vingekuwa vimechafuka na kuna mhudumu analindalinda kondoo huko, analindalinda kuku huko, analindalinda njiwa ziko. Labda nini au kuna zizi kiwanja hiki ni kikubwa. Natarajia kusikia sauti hizo. Haleluya. Labda sana kipindi kikifika nitaona vitu hivyo. Haiwezekani kwamba tukose ng'ombe. Kweli kabisa. Hakuna mtu mfuga ng'ombe hapa, au hakuna mtu mfuga mbuzi hapa, hakuna mtu mfuga kuku hapa, hakuna mtu anayefuga njiwa hapa, hakuna. Na leo tumekuja kwenye sherehe, kwenye sikukuu ya mavuno. Pengine tumekuja kama last week. No, this is the different week bwana. Nikwambie, it is a different week. Hallelujah. Ni kitu, ni wiki ambayo tunakwenda na nisikiliza, ukikosa kadi mkononi siku ya harusi unabaki nje mwanangu, kama hukufahamu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata wito tu wakuja huku nilijielewa siku moja. Naomba mwenyekiti wa kwaya uje hapa. Njoo hapa. Nina mkwanja wako mwanangu. Naomba uhesabu mwenyewe. Sikiliza, si nilizitoa hapa madhabahuni? Sio kwamba najionyesha, niliziahidi hapa, nazitoa hapa. Ngapi?
100,000.
Kimoja. Niliahidi laki ngapi? Mwanangu pokea hizo mwanangu. Au vipi? Tutaendelea baadaye na hizo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Siku ya leo ni siku ya sherehe. Unaposema siku kuu ni sherehe. Sherehe yetu si kwamba ni kula vyakula mbalimbali. Sherehe yetu inasababishwa na nini? Na vitu ambavyo tumekuja navyo mbele za Bwana. Maana sherehe ni ule mlipuko wa furaha baada ya tendo zuri kutendeka kwako, tena mkiwa kwenye jumuiya kubwa na wote kwa pamoja, shughuli inawahusu. Hakuna mshereheshaji hapa, ila kila mmoja atakuwa na mlipuko wa furaha ya ghafla, wala hamu ya chakula haitapatikana ikiwa amekuja vizuri mbele za Bwana leo. Kwa nini? Furaha yake na sherehe yake inatokeaje? Inatokea pale ulipopata wakati wa kutafakari kuhusiana na mavuno, kwamba mavuno ni nini. Ulipopata wakati wa kutafakari kuhusu na mavuno, leo nitakwambia kwa nini nasema ni siku ya furaha. Hata chakula wakati mwingine hakitapanda kwa furaha iliyopo. Unadhani kwa nini mbinguni hakuna vyakula hivi? Kwa nini? Sio kwamba ameshindwa kutengeneza hivi vyakula. Kuna furaha ya ajabu ambayo hata hutatamani kula chakula. Hivi ulishawahi kufurahi siku moja ukafurahi kiwango cha kwamba haukuweza kuona njaa tena? Si ipo eh? Ipo eh? Sasa leo kuna furaha kuliko furaha ambazo ulishawahi kuzishuhudia maishani mwako. Isipokuwa kama hukujiandaa juu ya hii furaha, yawezekana usione kabisa. Amen. Mara kuna wakati mwingine, mfano unatoka kwenye Biblia, baba mmoja aliingia kwenye harusi lakini hakuwa na vazi la nini? Akatupa kwenye giza, nao hawana huruma. Angalau angemtupa kwenye taa akaenda nyumbani kwake. Kwenye giza ukasumbuke. Angalia, kama hujajiandaa inawezekana tukakuacha unashangaa kwa nini tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko matakatifu unapoitafasiri siku ya leo kwamba ni siku gani, mimi nasema ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha. Sababu ni zipi? Na kupeleka kwenye maandiko hapa. Amen. Amen. Kwa nini tunaiita siku ya furaha? Kwa sababu ya shuhuda na baraka tulizonazo au tulizokuja nazo mkononi mwetu. Tunaita ni siku ya furaha kwa sababu ya shuhuda na baraka ambazo tumekuja nazo mbele za Bwana leo hii.
Hii ndio inafundisha ama inatufanya tuwe na furaha. Kwa nini? Rudi kwenye maandiko matakatifu katika Kumbukumbu katika Kutoka 23:16. Tumeisoma hii mistari Kutoka 23:16. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: tena sikukuu ya mavuno, tena sikukuu ya mavuno hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashamba, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyotabikia shambani. Uliotabikia shambani. Wacha mstari. Naenda kwenye Kumbukumbu pia. Katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 9. 6:10. Katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 9. 16:9 inasema hivi. Mstari wa 9 unasema kwamba jihesabieni majuma 7 tangu wakati uanzapo kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7 wa 10, nawe sikukuu ya mavuno umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mume walio katikati yako, katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakarishe jina lake. Katika mstari wa 11 Kumbukumbu la Torati unapata majibu kwamba nawe ufurahi mbele ya Bwana. Siku ya leo ni siku ya furaha mbele ya nani? Ya Bwana. Kwa nini? Sababu zipo kwenye mstari ule kuanzia mstari wa 9 na mstari wa 10. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Ninaizungumzia kwamba ni ya furaha kwa sababu yale tunayokwenda kuyatoa ni matokeo ya kazi za mikono yetu. Kwa hiyo unaweza ukasema mavuno ni matokeo ya kazi za mikono yetu. Mavuno ni matokeo ya kazi za mikono yako. Haleluya. Za mikono ni matokeo, sio kazi yenyewe, ila ni matokeo. Ukifanya kazi, matokeo yako waga yanakuwa yapi? Sasa unavuna katika hayo matokeo. Kwa hiyo siku ya leo umekuja na hayo matokeo. Haleluya. Sio yote, matokeo. Sasa kama umekuja na sehemu ya hayo matokeo, maana yake ni kwamba umeangalia matokeo from January to now November. Haleluya. Kwamba kiasi gani Bwana Mungu wangu amenibariki from January mpaka now November. Sasa hayo matokeo na sehemu yake ukachota, ndicho kinasababisha furaha, kwa sababu ulikaa ukatafakari, ukauona ukuu wa Mungu. Alo, kumbe Bwana amenijaza baraka kiwango hiki. Maana January, February, March, April, May, nimekuwa nikijazwa baraka kila wakati na Bwana. Sasa kwa kutafakari hivyo, katika hayo matokeo umebeba, na leo umekuja nayo. Haleluya. Na leo umekuja nayo. Leo umekuja nayo. Leo umekuja nayo. Leo umekuja nayo. Siku kama ya leo sio ya kuingia nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Siku ya leo ya mavuno sio siku ya harambee. Haleluya. Siku ya leo sio siku ya harambee kiasi kwamba watu waanze kupreach. Sio siku ya kupreach.
Ni siku already mtu anatambua, ameshatambua kiwango gani Bwana amenibariki, amenifanikisha kwa akili zangu timamu ambazo Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Hivyo kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu na kwa nguvu zangu zote, Bwana amenibariki kiwango hiki. Kwa siku ya leo ni ya kuyaona haya matokeo. Kwa hiyo hii mavuno ni matokeo. Na kwa kuwa umeyaona matokeo, haukuwa na gari una gari. Haukuwa na viwanja umekuwa navyo. Afya yako imekuwa ya namna gani? Baba mmoja ameshuhudia hapo kwamba Mungu mwema ameniponya na yuko hospitali matibabu, si ndio eh? Lakini what about you yourself with your family? Unatazama vipi? Bwana ameniponya. Hata wakati nakuja, maana tayari nilikuwa nimeshaijua time. Nilipokuwa barabarani, nilipofika pale chuo kikuu kidogo, uso kwa uso mwanangu, unanielewa eh? Lakini Bwana amenitendea. Bado nilikuwa nimeweka hapa hivi eh. Ananitukana mimi bwana, mimi sijali. Unaenda wapi mzee? Unataka nisimame nianze kukuambia ninakoenda wakati nachelewa? Unanielewa vizuri? Kwa sababu gani? Bwana amenisaidia. Namna gani amekukwepesha hayo mambo, majanga? Angalia, kuna rafiki yangu ameenda na familia yake mwaka huu kule mkoani, akidrive gari yake. Wakati wanakuja anasema hivi, niko kwenye truck yangu naendesha gari, niko vizuri. Ghafla lina overtake lori linakuja, alafu halipunguzi mwendo mwanangu. Sijui hayaonagi, mimi sielewi. Sijui kwamba wewe mdogo upishe, una ubishi, kuisha habari yako. Anasema nikaona hivi na nikaingiza mtaroni gari, watu wangu wamelala wote, mke na watoto wote na wadogo zake wamelala kwa sababu ilikuwa usiku, ila yeye tu dereva. Lakini anasema asante Mungu, mahali ambapo niliingizia hiyo gari kwenye mtaro haukuwa ule wa ghafla, ulikuwa ule mzuri hivi. Kwa gari ikaenda vizuri. Hilo ni jambo ambalo Bwana amemtendea. Kiwango gani Mungu amekubariki. Siku ya leo unapoitazama hiyo sadaka uliyoileta, hayo mavuno uliyoyaleta, unajipima ni kwa kiwango gani Bwana amenibariki, kwa sababu imeandikwa hivi, kwa kadri Bwana wako alivyokubariki. Rudi katika mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Lile neno kwa kadri. Haleluya. Haleluya. Kwa Kiswahili kingine unaweza ukasemaje? Kadri. Kwa kadri. Kwa Kiswahili kingine unasemaje? Ha? Kulingana au sawa sawa. Sasa leo matoleo ya leo ni makubwa kuliko uliowahi kutoa. Kwa nini? Hayo unamletea Mungu kwa kadiri alivyokubariki. Mzee wangu katibu hapa, kwa kadiri gani Mungu amekubariki? Unajua wewe mwenyewe mzee. Haleluya. Umheshimu Mungu kwa mali, na ndio maana lete kwa hiari yako. Haleluya. Nasema ni furaha leo kwa sababu ulipotafakari uliona kadri Mungu alivyonibariki, na mimi nitakwenda kumtolea kwa kadri. Haleluya. Shika neno kadri. Na leo akaunti benki yetu itapendeza kuliko kawaida. Kwa nini? Watu leo watakwenda kujaza fedha zao bank account ya kanisa kwa kadri Bwana alivyowabariki. Naomba uwe mkweli na mungwana na wa kumwogopa Bwana, kwa sababu Mungu anajua alivyokubariki. Yani ni money to God hivi wewe na Mungu. Haleluya. Na Mungu, leo ni siku ambayo unaweza ukasema kwamba namwogopa Mungu kuliko kawaida. Kwa nini? Anajua jinsi alivyonibariki. Anajua account bank yangu kwamba ikoje. Sio bridge, sio harambee.
Wewe mwenyewe unajua account bank yangu jinsi gani Mungu ameibariki mpaka dakika ya leo. Nimejenga nyumba sijaimaliza, yes, lakini nimeshaanza kujenga. Bwana amenibariki kwa namna hiyo. Nimenunua viwanja lakini bado sijaweka tofali, yes, lakini tayari. Ninasoma shule, yes, nimeanza, nimeshaanza japo sijamaliza, yes. Nina afya. Haleluya. Siwezi kumaliza kuyataja. Kuna mradi ambao kweli unasuasua, yes, lakini simeanza. Haleluya. Maana hata wenye miradi mikubwa nao walianza. Bwana asifiwe. Walianza, walisuasua, walipita, lakini nimeanza. Hiyo ni baraka kwa kadri. Nimeshaanza ufugaji wa kuku. Thank you very much. Sikiliza, nimeanza ufugaji huu. Yes, mara ya kwanza walipotea, lakini nimekuja tena mara nyingine kwa Bwana. Haleluya. Nimeanza duka, nimeanza nini? Hii siku ni kwa kadri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninatamani account bank, sijui wapi imeandikwa hapa, kwamba mtu afanye mavuno leo. Siamini kama mtu ufike mahali uanze kuahidi tena, japo kwenye karatasi nimeiona, kwa sababu sio harambee. Already you know. Kwa nini unalazimisha kuahidi wakati unajua? Acha kudanganya Bwana. Maana yake uahidi leo uanze kutafuta. Hizo ni baraka zingine zijazo. Hivyo unanielewa eh? Ni baraka zijazo unazozitafuta. Naomba umtolee Bwana kwa baraka za leo alizoanza na wewe huko nyuma, si ndio eh? Anza naye kule mpaka hapa. Haleluya. Preach. Ingia tu kwenye account bank yako. Jiangalie, simu unayo, wewe fanya transfer leo from bank to bank now through your phone. Hallelujah. Use your phone now. Halafu ingia na peleka fedha huko za Bwana. Unajua kabisa na milioni 10, unajua na milioni 20. Bwana amenibariki. Watoto wangu wako shule. Bwana anaendelea kuwasaidia sana. Wana afya, lakini watoto wa wenzako akienda anaugua arudishwe nyumbani, hospitali, anapeleka tena anaugua. Kuna mtoto nilikuwa namuombea, nikimaliza kumwombea baada ya siku mbili, mchungaji ba mchungaji tena nimeitwa tena shuleni, mama analia na watoto na ndugu zake wanalia, anarudishwa tena. Wakati mwingine hata mwisho wa siku wakuu wa shule wakamkataa huyu mtoto, bwana sasa tumtaki hapa. Lakini inawezekana wa kwako anaenda na anasoma mpaka likizo inafika, anafunga anarudi nyumbani. She is good. Bwana amekubariki wewe na mke wako, wewe na watoto wako, mko vizuri. Ndoa zenu, ndoa yako inaendelea. Kuna ndoa zinapambana mwanangu, na ibadani wanakuja na kunena kwa lugha wananena, lakini bado zinapigwa mwanangu. Hivyo unaelewa hivyo? Na kufunga wanafunga, tangaza maombi ya kufunga wanafunga, zaka wanatoa, ila zinapigwa. Zipo. Undanganye nini mimi mchungaji bwana? Miaka kadhaa leo. Sasa natarajia leo mtu aseme mwenyewe, wako wapi kuku? Nenda kajikadiri na kuku 200. Unataka Mungu, Roho wa Bwana anataka uvune kiasi gani? Nina mchicha, vuna kiasi gani? Nina shamba la mahindi, umeandaa? Usituambie sisi tufuate, lete. Wapendwa katika kanisa, naomba mlete lori kwa sababu na mazao. Wewe usitupe kazi. Hizo baraka nyingi Mungu amekupa ni wewe, si ndio? Naomba umletee Mungu kwa kumheshimu. Tunamletea wapi Mungu hizo sadaka zetu? Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 11. Mstari wa 11 naomba unielewe. Tunamletea wapi Bwana Mungu hizo sadaka zetu? Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio katikati yako, katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako ndiko mahali unapaswa ulete hayo mavuno. Ninataka hivi leo, najua mtu amejiandaa alete Wenyewe hapa madhabahuni tunasimama tukiwa na miganda yetu, tukiwa kila mmoja na cha kwake, akitazama anamuona Bwana. Na ndio maana ni siku ya furaha. Akitazama mtu kama ana duka la nguo, najua na sehemu ya mavuno ameleta. Sikiliza nikwambie, sio kwamba umeleta vitu ili kusudi nikipeleka hiki tenki moja watakipiga mnada, na wakipiga mnada sikitafikisha 200,000, basi nitakuwa nimetoa mavuno. Acha kujidanganya, usiletee hapa tabu hapa. Sikiza nikwambie mwanangu, wewe lete kwa kadri uwezavyo. Haleluya. Kama ni nguo usilete kwamba hii simu sinikitoa wataipiga mnada itatoa 500,000. Sio, usianze kuikadiria kwamba hii hata tusipoipiga mnada, we lete. Sio kwamba huu jogoo mmoja una majogoo 500 unaleta jogoo mmoja ili wakimpiga mnada, na kanisa tunavyolifahamu sasa, hey, milioni lazima atafikisha huku. Na mimi nitakuwa wote, inawezekana nimewashinda. Ndugu yangu, mbele za Bwana, lete madhabahuni hapa kwa kadri. Kuku 500 unaleta wangapi mbele za Bwana? Hata tukaamua kwamba tunawala wiki inayokuja wote. Bwana Yesu asifiwe. Shika neno kwa kadri. Naomba kila mmoja atume mawazo wake nyumbani kwake, auone uwanja wa nyumbani kwake, aone alivyoweka paving katika uwanja wa nyumba yake, aone marumaru za ndani ya nyumba yake, halafu aone sofa sets za nyumba yake, halafu atazame kwenye sitting room yake, halafu arudi jikoni aangalie vile Mungu alivyomweka, halafu arudi mahali jinsi alivyopaki magari yake, uyaone yote hayo. Halafu naomba utembee akili yako fika mpaka bank, halafu nenda ofisini sasa hivi na kuruhusu, halafu nenda iangalie, tuma mawazo wako ofisini, iangalie ofisi yako jinsi ilivyo nzuri, jinsi ambavyo imeanza. Hebu naomba usiangalie exposure zako katika nchi ya Tanzania, hebu angalia madaraka yako ulionayo katika nchi ya Tanzania, halafu rudi uone Mungu alivyokubariki, amekusomesha, amekulipia ada, anakupa, akakupa na kazi. Aya, alisoma pamoja na wewe, akamaliza pamoja na wewe, akaajiriwa pamoja na wewe, anafanya kazi pamoja na wewe, mnapokea mshahara pamoja na yeye. Lakini japokuwa unamnyima zaka, naomba umpatie mavuno. Japokuwa unamnyima zaka, mlisoma pamoja, umemgeuka njiani Bwana, lakini wakati mnasota pamoja, Bwana niko hapa Bwana, nisaidie huu mtihani mwanangu, umekaa vibaya. Okay, nitakusaidia. Mwenzako alitimiza, umetoka hapo unaanza mimi jini ya wapi Bwana? Ulikuwa unalia na Bwana, umemgeuka mwenzako, halafu unadhani hakuoni, unadhani kwamba anakufurahia maisha yako na jinsi ambavyo. Sikia Bwana, kwa nini unataka kupendeza peke yako wakati kuna pasenti yake katika hayo? Si mlisoma pamoja? Pasenti yake unaipeleka wapi? Sikia nikwambie, naomba umheshimu leo Bwana wa majeshi. Kama unamjua Mungu na kumwogopa Bwana, fanya sasa. Haleluya. Kwa nini? Ana makusudi ya kukubariki, hana upendeleo Bwana. Natamani mtu, kuna jambo moja natamani kuwa mchungaji yule ambaye kwa kweli hata nafurahia uchungaji. Siwezi kuwa mchungaji ambaye anajutia kila siku uchungaji. Nasema uchungaji huu bwana, uchungaji wa sasa, kazi yangu ni nini? Si kazi yangu ni uchungaji. Nataka nifanye vizuri, nitembee na Bwana vizuri. Nataka katika huduma na ofisi yako na cheo chako na mahali unapofanyia biashara utambue mimi ni nani pale, na ni Mtanzania Mwafrika. Haleluya, haleluya, ambaye hajutii maisha yake, anasema mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kweli Bwana alitembea na wewe na unajua ametembea na wewe from January, wangapi tumewapoteza leo? Siku ya leo sio siku ya mwaka mpya mpaka umtolee Bwana. Namshukuru Bwana. Imebidi sio shukurani leo. Leo ni mavuno. Usilete matoleo hapo nasema namshukuru Bwana imebidi nimtolee. Hawa watu walifunga ndoa hawa walikuwa namshukuru Bwana, thank you. Na naomba kila watu tuige, tufanye hivyo. Ukimappreciate Bwana mbele za watu, naye atakuappreciate mbele za Baba yake aliye mbinguni. Ukimkana anakukana, unamwaga mboga anamwaga ugali 0-0 mwanangu, anakungojea tu. Bwana naona aibu. Unajua mambo ya kusema sema haya kanisani, mara unasema watu wanakuchola.
We jifanye tu ni mheshimiwa fulani, watu wanakuchola. Na yeye anasema kumsema sema huyu mbele za baba, watu wana kujicholesha. Na yeye hataki kujicholesha, kwani anataka kujicholesha kwa ajili yako? Kama unapenda kujicholesha kwa ajili ya Yesu, na yeye atapenda kujicholesha kwa ajili yako mbele za baba yake wa mbinguni. 0-0 mwanangu, na unasubiriwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijionyesha crazy kwa ajili ya Kristo, ukajionyesha crazy kwa ajili ya Kristo, naye atakuwa crazy kwa baba yake. Akili zitamtoka, zitamshatuka, atakuwa anaropoka ropoka mbele za baba yake. Yes, yani Ruma ni rafiki yangu. Nilishamzungumzia jana baba, naomba unisamehe. Yani anasema tu hata kama alikuwa anataka kuzungumzia ajenda nyingine, kwa sababu wewe na wewe unafanya hivyo. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Yesu ambaye anatamani akusikie unasemaje, naye atafanya hivyo. Si yeye Mungu, kwani mpaka nifanye? Subiri sasa. Mbona amesema ombeni wakati anajua mahitaji yako? Ha? Kwa sababu hiyo amesema ombeni kwa sababu gani? Kwa sababu dunia alipoiumba akamuumba mwanadamu akasema hivi, nimeomba tumuumbe mwanadamu akatawale. Sio kwamba tukatawale mimi na yeye. Akatawale yeye mwanadamu akatawale. Sisi hatutawali, akatawale dunia, akatawale samaki, si na nini na ndege wa angani na nini, yeye mwanadamu. Unanielewa eh? Na Mungu akisema jambo ni sheria. Maana hata yeye amejifunga, hawezi kuingia. Sasa ili aingie akatengeneza mlango, akasema hivi, ombeni. Maana yake anataka kukaribishwa, haingilii. Na ndio maana kipofu akauliza, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamsogelea, nirehemu. Alafu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Mwanangu Yesu, mbona unazingua mwanangu? Wewe mwenyewe kabisa ukipofu tunamjua, afu unamuuliza mwanangu, kwani wewe una macho mwanangu? Wewe umponye. Unataka nikufanyie nini? Siwezi kuingilia. Sometime. Hallelujah. Hallelujah. Sometime hata mbele za Mungu tunakwenda kuomba. This is not my topic, but the Holy Spirit. Naomba respect Roho Mtakatifu, sawa? Tunakwenda mbele za Mungu kuomba. Hata inawezekana tusizungumuze inavyopaswa. Mungu mtu anataka kuwa tajiri. Bwana naomba unipe mihela, mihela mingi sana. Naomba unipe mihela. Hivi mwanao akifika mbele zako anakuomba, baba naomba mihela, naomba mihela, utampa shilingi ngapi? Utampa shilingi ngapi? Baba, utampa shilingi ngapi? 10,000. Alafu ataugeukia na utanipaje 10,000? Utanipaje 10,000? Kwani yeye alisemaje? Alisema 10,000? Hapana. Alisema nini? 10,000 ni nini? Ni hela, si ndio eh? Sasa tunaenda mbele za Mungu kwa namna hiyo. Hatuna budget. Alafu tunaomba Mungu agezi. Ni tamaa, alafu ni kumjaribu Mungu. Mtu akifika, mwanangu nipe tu utakachoona. Huyo anakujaribu. Mawili tu. Akuheshimu au aseme jamaa na mimi lakini kanipa buku. Sasa wewe ulisemaje? Si unipe unayoona. Ndivyo tunaweza kwenda. Sikiliza mwanangu, piga budget vizuri. Kaa chini. Tunahitaji sisi wanakuwa ombeni galagaleni. Kama hamtaji kwamba tunahitaji milioni 30 kwa ajili ya 1 2 3, na mnaenda mnaisema hivyo mbele za Mungu. Kama hamtaenda hivyo hamuipati. Haleluya. Mkaribisheni Bwana. Mavuno ni matoleo yaliyowekewa utaratibu. Naomba nizungumze utaratibu mchache tu hapo wa kibiblia, halafu nakwenda kumaliza. Halafu nitaomba. Sikiliza. Hii siku kwanza sio ya MC. I'm sorry to say that sikuwepo. Sio ya MC. Sasa ni mavuno jamani. Naomba sasa jamani mlete. Naomba tuanze upande huu. Sio tuanze upande huu. Naomba kila mmoja aende akachukue mganda wake. Yani sio siku ya kuhamasisha. Hey, naomba wimbo, naomba wimbo. Nyamazeni, nyamazeni. Nimetoa 20,000. Hakuna. I'm sorry. Nimevaa kichungaji kwa nini kwanza leo? Kwa sababu mchungaji nilitoka kwenye ushirika leo. Nilipoziona dakika nikaingia tu kwenye gari na kuondoka. Ndio maana nimevaa kanzu. Bwana asifiwe. Ndio maana nimevaa hivi. Mnisamehe. Haleluya. Leo singetarajia MC. Kwa sababu utanifanyaje UMC wakati baraka zangu nazijua toka Januari? Account bank yangu naijua. Halafu Biblia inasema kutoa kwa kadri. Halafu utanifanyaje UMC? Namfahamu Mungu, nakuja kwa kadri.
I'm sorry, kama yupo afanye, lakini ningependekeza mimi ningesema asifanye MC. Iitwe tu kwamba kila moja ni saa ya kufurahi, kwa sababu unapobeba ile sadaka yako au ile karatasi umedeposit pesa, unapoiona unaziona baraka za Bwana, ndipo unaripuka furaha na ndipo unaleta mahali ambapo Bwana amepakalisha jina lake. Hapa madhabahuni, lete hapa, amepakalisha jina lake. Na Mungu leo yupo amehudhuria kuja kupokea hayo mavuno. Amehudhuria, amehudhuria. Kama una ahadi, naomba utaitoa wakati mwingine. Toa ya baraka iliyopita. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu na maelekezo gani ambayo Biblia imesema? Mavuno ni matoleo ambayo pia yamewekewa utaratibu. Katika Kumbukumbu la Torati 23:16 anazungumza mahali pale. Kumbukumbu la Torati 10:23. No, I'm sorry. Twende kwanza kwa Kutoka. Kutoka 23 mstari ule wa 16. Mstari wa 16 unasema hivi: tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo ulioyatabikia shambani. Mwishoni mwa mwaka. Sasa hivi tuko mwishoni mwa nini? Utaratibu wa kwanza, mwishoni mwa nini? Mwa mwaka. Hayo uliyoyatabikia. Rafiki yangu, umetabikia mambo gani? Tunaleta mazao ya kazi au ya hayo uliyoyatabikia. Yale ambayo ulikutana na foreign njiani, yale ambayo uliyatabikia. Nilisoma miaka 10 kwa ajili ya udaktari. Bwana, hayo ndiyo umeyatabikia. Mimi ni mwanasheria. Bwana ndiyo ambayo unayatabikia. Ninashinda ofisini watu wako na foreign. Hayo ndiyo umeyatabikia. Bwana anasema mwisho wa mwaka, angalia hayo uliyoyatabikia. Haleluya. Lakini rudi hapo kwa utaratibu wa mwisho hapa katika Kumbukumbu la Torati 16. Sasa Kumbukumbu la Torati 16, Biblia inasemaje katika mstari wa 9? Inasema hivi, kujihesabia majuma katika mstari ule wa 9 pale, tangu unapoanza kutia mundu. Haleluya. Wakati uanzapo kutia mundu katika mmea. Kutia mundu. Mundu tunaujua jamani? Mundu tunaujua. Wale wavunaji wa mpunga tunatumia nini? Mundu, si ndio? Unapoanza kutia mundu anzia hapo. Haleluya. Halafu kuna kukata, kuna kufanyaje? Anza kuhesabu majuma 7. Kutia mundu maana yake ni mavuno sasa. Lakini nawe sikukuu ya majuma, mstari wa 10, umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya kwa hiari. Kuna utaratibu wake. Kwanza uanze kuhesabu tangu ambapo Bwana umeanza kuvuna. Umeanza lini kupokea mshahara katika mwaka huu? Na umefanyaje? Naomba zipigwe hesabu sahihi. Ninapokuwa naongea, piga hesabu ya mshahara wako mpaka sasa, halafu usione baraka, halafu umwambie Mungu kwa hiari yako. Haleluya. Piga hesabu mshahara wako unapoongea hapo, unaruhusiwa chukua simu yako, weka kalkuleta yako, halafu mwisho wa siku ukiziona hizo pesa zote hapo kwenye mashine yako, kisha muulize Roho Mtakatifu, navuna kiasi gani hapa Bwana? Deposit bank. Naomba katibu usimame hapo uhitaje namba yetu ya account. Maana tuko wageni hapa hatufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sio harambee, haihitaji MC ama hata mimi kwa sababu nahubiri hapa ninakwambia be serious, kuna baraka iko hapo. Be serious, mapepo yatatoka. Be serious, vipofu wataona. Be serious, kuna siri kubwa katika nchi ya Tanzania, utafunguliwa macho. Nakwambia usisubiri mhubiri kutoka Marekani, wala usipeleke pesa kwa Suguye kwa upako, wakati upako uko hapa. Changanyikeni, come on. Kwa nini? Hebu naomba mtu ajikadirie leo. Si kwamba nakuzuia kupeleka kwa Suguye wala kwa mhubiri wala yote ni watumishi wa Bwana. Peleka, lakini nakusihi, there is the blessing here waiting you. Once unapotenda, something going to happen now. Immediately. Mwamini Bwana. Mwamini mtumishi wake anayeongea madhabahuni. Kama huniamini, kaa hivyo hivyo. Mwamini Bwana, mwamini mtumishi wake anayezungumza hapa. Tena Mtumishi anayetoka Nazareti anadharauliwa, lakini ndio nabii wa Bwana. Angekuwa anatoka Amerika nasema yes, I come here to teach you about what. Yawezekana watu tungekuja na yeah Lord, yes Lord, yes Lord, speak God, God speak. But now I am speaking Swahili. Hallelujah. Niko hapa nasema mwamini Bwana, amini mtumishi wake. Piga hesabu sasa hivi hapo ulipo. Piga hesabu. Mama ntilie, piga hesabu. Piga hesabu. Bwana anakwenda kukuinua. Mwalimu, piga hesabu. Kama kuna teachers, piga hesabu. Naomba upige hesabu. Kama kuna mfanyabiashara ndogo ndogo, piga hesabu. Kama una ndizi nyumbani leo hii jioni, kazi lete. Ndio siku ya madhabahu, na ndio Mungu yuko hapa mpaka usiku leo. Mungu yuko hapa masaa 24, Mungu yuko hapa kupokea. Rudi nyumbani, kalete mbuzi wako, kalete ng'ombe wako, kamfungue aje umlete kanisani leo. Ni wenye imani tu, na vyote vya Bwana vinatekwa na wenye nguvu. Leo ni msuli wako. Haleluya. Lete matoleo, ni matoleo ya hiari, lakini ni matoleo ya kwa kadri katika mstari wa 10 Kumbukumbu la Torati, lakini pia unaambiwa utoe kwa furaha, lakini pia katika mstari wa 11 unaambiwa uje na familia yako yote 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 yote, uje nayo. Lakini si tu kwamba uje na familia yako yote, ni maelekezo. Kwa nini? Ndani ya nyumba ya Bwana kuna furaha. Mstari wa 12 ambao namalizia sasa, hapo ndipo mahali ambapo nafunga break. Katika mstari wa 12 Kumbukumbu la Torati sura ya 16, Biblia inasema nini? Inasema hivi, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Kumbuka ulikuwa mtumwa huko Misri. Mungu anasema mtu yote akumbuke, haukuwaga na fedha wewe. Kumbuka ulikuwaga mtu fulani hivi hunaga kazi. Ulikuwa mahali fulani Misri, huna kitu. Na mkumbuka ya kwamba ulikuwaga huna gari, lakini leo mvua nyesha, mvua acha, mimi naondoka. Kumbuka, kumbuka wewe nawe ni mwanadamu kama wanadamu wengine ambao wameshazikwa. Anasema kumbuka ulikuwa mtumwa Misri. Kumbuka dada, ulikuwa hujaolewa, lakini leo umeolewa na unafurahia maisha. Haleluya. Kumbuka, remember the Lord. Kumbuka na wewe unaweza ukapatwa na magonjwa kama wengine. Kumbuka ni kweli kwamba unaumwa, kuna maumivu ndani ya mwili wako, lakini unaendelea. Haleluya. Remember, haukuwaga hata na account, lakini leo unao. Kumbuka ulikuwaga huna cheo, una cheo. Na kumbuka una ndoto zipo, unakwenda kuwa mtu fulani, the great person in Tanzania. Haleluya. Katika Afrika hii. Natamani leo mtu mmoja awe na ujasiri aweze kuamua mbele za Bwana kufanya kitu cha pekee kwa ajili ya Bwana, akikumbuka tena akileta kwa shukurani na kwa shangwe. Na kumbuka Biblia inasema kwamba uzishike amri hizi kwa kuzitenda. Kuna amri kuzishika kwa kuzikariri, yes, na kwa kuzitenda. Biblia inasema zishike kwa kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa basi, wale ambao wana mbuzi, wana ng'ombe, wana gari, tusingelichora gari kama hakuna watu wenye magari hapa. La nini tunalichora? Kuna watu ambao Bwana wanataka kuonyeshwa. Tusingelichora ng'ombe kama hakuna watu wanaofuga ng'ombe. Tusingechora ndizi kama hakuna watu ambao wanalima. Tusingechora kuku kama hakuna watu wananjiwa na vitu hivi vyote. Tusingechora. Angalia hiyo greenish hiyo inaonyesha mashamba. Lakini sisi tuko Dar es Salaam, si ndio? Sisi tuko Dar es Salaam. Sisi tuko Dar es Salaam ni mjini. Yawezekana kweli hatuna mashamba kama tunavyotafasiri kutoka kule. Tafasiri yetu mjini tunapataga wapi? Tafasiri yetu mjini tunapataga wapi? Shamba letu ni nini? Haleluya. Hata tukaenda vijijini kule, je, kweli tunaweza kumudu kushika jembe sisi? Hapana. Tutashika nini? Fedha. Tutawapa kina nani? Watu watafanyaje? Watalima. Maana yake sisi shamba letu ni wapi? Ni ofisi mahali unapofanyia kazi. Ni business unayoifanya. Naomba uiangalie vizuri. Ni biashara, mradi ambao umeuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisingependa kuwa mhubiri mwenye mbwembwe, lakini ningependa kuwa mhubiri wa kusema jambo moja na watu wakatekeleza. Hapo ningemtukuza Mungu wa mbingu na nchi. Na leo hii Bwana amenipa watu sahihi ambao wanakwenda kufanya jambo la pekee sana.
Bila kuweka wazo la harambee, bila kuweka wazo la changizo, bali wanakuja kwa kadri Mungu alivyowabariki. Huwezi kumdanganya Bwana, lakini pia wanakuja kwa hiari. Ndio maana nasema ni furaha, kwa hiari. Haleluya. Halafu wanakuja kuleta vitu ambavyo wamevifanya kwa mikono yao, halafu wanavileta hapa madhabahuni, na Mungu yuko hapa kupokea leo. Thank you.